Ndani mwangu, upendo wa Yesu uwe ndani mwangu, upendo wa Yesu uwe ndani mwangu, unabubujika, furaha ya Yesu iwe ndani mwangu, raha ya Yesu iwe ndani mwenu, furaha ya Yesu iwe ndani mwenu, inabubujika, raha ya Yesu iwe ndani mwetu, raha ya Yesu iwe ndani mwetu, upendo wa Yesu uwe ndani mwetu, unabubujika. Jina la Bwana litukuzwe katika siku ya leo, wapendwa watazamaji. Ninawaalika katika siku itwayo leo, maadamu tunataka kujifunza neno kuhusu hekalu la Mungu. Ni wengi wanajiuliza hekalu la Mungu ni nini? Ni wengi wanauliza maswali, nyumba ya Mungu ni gani? Ni wengi wanataka wajue, wafahamu nyumba ya Mungu ambalo ni kanisa, ambalo ni hekalu la Mungu. Hawaelewi ni hekalu ndio nini. Jina la Bwana litukuzwe. Maana wengi wanaanza kusema michengo hii ambayo wanakutana ndani ndiyo kanisa la Mungu. Wengi wanasema mahali ambapo wanakutana kwenye miti ndiyo ya kanisa la Mungu. Lakini siku ya leo Bwana ana ujumbe juu yako mtazamaji. Kwa hiyo kabla hatujajifunza neno hilo, ninahitaji kumuomba Mungu ili atupe kibali tukaweze kumfahamu Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninakuinua kwa ajili ya siku ya leo. Maana Baba tunakuita maadamu wewe unapatikana. Tukikutafuta wewe Baba unapatikana. Tukikuita Baba wewe unaitika. Baba ni asante kwa sababu tunakuita siku ya leo. Baba ukaweze kutujalia katika neno hili. Tunapoenda kujifunza siku ya leo, Mungu wa milele, ukaweze kutufunza neno hili kuhusu hekalu lako. Maana Baba tunahitaji kujua hekalu lako. Maana hekalu lako ni takatifu. Baba ninasema ni asante. Mtazamaji anaenda kutazama neno hili, Baba ukaweze anapoenda kutazama na kulisikiliza, Baba wetu ukaweze kumkuza ili kusudi akabadilike, akajue wewe ndiye Baba uliyeweka hekalu ili kusudi liwe takatifu ndani mwetu. Asante Mwokozi, maana unastahili. Katika jina la Yesu Kristo na maana kuamini. Amen. Jina la Bwana litukuzwe. Tunaenda kujifunza neno katika Wakorintho wa kwanza mlango ni wa 3 mstari ni wa 16. Inasema hivi: hamujui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani mwenu, ndani yenu. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani neno linatuambia hatujui sisi ndiye hekalu la Mungu. Hatujui sisi ndiye hekalu la Mungu. Oh, jina la Bwana litukuzwe. Yaani hatukukuwa tunafahamu kuwa sisi ndiye hekalu la Mungu, ambaye kwa kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani mwetu, ambaye tunafaa kujua Roho wa Mungu anakaa ndani mwetu. Sisi tukiwa hekalu la Mungu, Mungu anakaa ndani mwetu, naye anatumika akiwa ndani mwetu, anatenda akiwa ndani mwetu, kwa sababu tumefanyika kuwa hekalu lililo la Mungu, lililo hekalu takatifu ambalo Mungu anakaa ndani mwetu. Jina la Bwana litukuzwe. Roho wa Mungu anakaa ndani mwenu, yani anakaa ndani mwetu. Roho wa Mungu huyu ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye ni Roho wa kweli, anakaa ndani mwetu, maana ametufanya sisi ndiyo hekalu la Mungu. Huu mwili nilio nao, hili ndiyo hekalu ambalo Mungu ameliweka likaweze kubeba ule Roho aliye wa kweli, ambaye ni Roho wa Mungu, ambaye anatenda kazi zote. Jina la Bwana litukuzwe.
Mstari wa 17, kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Ati kwa maana kama mtu akiliharibu hekalu, mtu akiliharibu hekalu, mimi niliharibu, wewe uliharibu hekalu la Mungu, Mungu atatuharibu na mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo sisi. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani kumbe hekalu la Mungu ndio sisi. Nami nikiharibu hekalu hili katika usherati, katika masengenyo, katika roho mbaya, katika wivu, Mungu analiharibu kwa sababu hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo mimi, ambayo Roho wa Mungu anakaa ndani mwangu, ambayo Roho wa Mungu anakaa ndani mwako, ili kusudi akatende pamoja nasi. Roho wa Mungu anakaa mahali patakatifu, ambalo ni kanisa lake, ambalo ni hekalu hili nililo nalo, mwili huu ndilo hekalu ambalo haistahili kuingia katika uchafu, katika nia mbaya, katika njia chafu, njia zisizompendeza Mungu, nia zisizompendeza Mungu, ambazo ni njia mbaya, bali hekalu la Mungu linahitaji mtu ambaye anaenda katika njia iliyonyooka, njia ambayo ni safi, njia ambayo inampendeza Mungu, njia ambayo ni ya kumfurahisha Mungu. Katika mtazamaji wa channel hii, unapotazama channel hii, unaponitazama katika runinga hii, Mungu akaweza kukuinua ukijua wewe ndiye hekalu lililo la Mungu, ambalo ni hekalu takatifu, ambalo ndiyo sisi. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani mimi na wewe tumefanyika kuwa hekalu la Mungu ambalo tunahitaji kutenda kazi ya Mungu, ambayo tunahitaji kutenda mapenzi yaliyo ya Mungu, ambayo ni mapenzi ya faraja, mapenzi ya kumtukuza Mungu, ambayo ni yaliyo mema. Ya uchoyo tunaondoa, wivu tunaondoa, vitu vichafu tunaviondoa, bali tunaweka yaliyo mema, ambaye ni kufariji mtu, ambaye ni kuombeana mema, ambaye tunawasiana mema. Mambo ya chuki tunaondoa, ili kusudi yaliyo mema ya kufurahisha mtu, ya kumfurahisha Mungu, ya kumpendeza Mungu, ambayo Mungu anahitaji hekalu hili likatenda. Maana anatuambia, anasema yule atakayeliharibu hekalu hili naye ataharibiwa. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani unapoliharibu ile hekalu, wewe siku hiyo utaharibiwa. Mungu atakukataa, atasema wewe haujulikani katika rekodi yake, wewe hujulikani, kwa sababu anaona wewe ni mharibifu ambao ulicheza na hekalu hili, ukalipeleka katika ulevi, ukalipeleka katika usinzi, ukalipeleka katika uganga, ukalipeleka katika mambo ya kuabudu sanamu yasiyompendeza Mungu, ukaenda kuhubiria watu habari za uongo, ukaenda kushuhudia majirani zako uongo, ukaenda kuwasingizia mambo yasiyompendeza Mungu, ukaenda kuwekelea watu maneno ambayo haikumpendeza Mungu. Hilo ni kuharibu hekalu la Mungu, naye Mungu anasema atakuharibu. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo mpendwa unayenitazama katika channel hii, channel ya Mteule Productions, Mungu anahitaji ukaweze kutembea pamoja naye, akaweze kuona, maana yeye anataka hekalu lililo takatifu ambalo litampendeza Mungu. Nao ukiliharibu, Mungu anasema atakuharibu wewe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo ukaweze kusubscribe ujumbe huu na kulike na kucomment. Ukiwa na maoni, maswali, kuna namba nitaiweka pale chini, utaiona nao utanipigia, uwasiliane nami ili kusudi tukaweze kubarikiwa pamoja. Bwana wa amani akubariki na akutende mema, mtazamaji wa channel hii ya Mteule Production, mbarikiwe sana.